Rasmi, itifaki ikizingatiwa, Mheshimiwa viongozi mbalimbali, mabibi na mabwana, kapishi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kapishi ni neno la Kitaliani, mambo sawa. Kapishi. Leo ni siku muhimu sana kwa taifa letu. Ni siku ambayo imesubiriwa sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na leo tunasema hadharani tuna rais ambaye ni result oriented president. Ni rais wa vitendo, rais ambaye amesurpass beyond the boundaries of logic. Hii sifa anapewa watu wachache sana duniani. Jimbo la Ilala pekeji yake ni hii inayofuata mwezi ujao, ambapo waziri atakuja tena kuwatambulisha wakandarasi. Tuna barabara takriban 70 70 ambazo zinajengwa kwa kuletwa pesa na rais wetu mpendwa Mama Samia. Huyo ndio Samia tunampigia debe 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, rais wetu kwa kipindi cha miaka 3 ameweza kutekeleza ilani yetu kama yuko madarakani kwa miaka 10. Huyu hatumwachi. Tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe afya na uzima. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuombe, michakato ya World Bank ina vigezo, lakini niombe wataalamu wetu kwa upande wa Tanzania, Wizara ya Fedha, TAMISEMI, tujaribu kuharakisha michakato hii, kupunguza gharama ya mradi, lakini kumaliza kiu ya wananchi ili miradi itekelezwe kwa haraka na kwa ufanisi unafaa. Nikuombe mgeni rasmi, miradi hii mikubwa ya dola zote hizi, wakandarasi wazawa hawapati fursa ya kuingia kwenye tenda hizi sababu ya masharti magumu na masharti ambayo hayawapi sifa na wao kuchangia pato letu la taifa. Pesa nyingi tunakopa, lakini nyingi zinarudi tena huko huko kwa kulipa deni, lakini vile vile kwa kuwapa wakandarasi ambao sio wazawa, wakandarasi wa nchi zingine. Niombe wataalamu mjaribu kumsaidia Mheshimiwa Rais anapotafuta hizi pesa kuja nchini, basi na Watanzania wanufaike kwa kulipa, kwa kuona miundombinu, lakini kwa mzunguko vile vile mwingi ubaki nchini mwetu Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, umeweka bodi sasa maalum ya kuhakikisha na kutizama bodi ya wakandarasi na bodi ya mikopo hii kuhakikisha wakandarasi wa ndani ambao wana viwango vikubwa na wao waweze kushiriki kwenye uchumi na kwenye mzunguko wa taifa letu. Mimi nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyosema Waziri Kitila Mkumbo, namna watu walivyojitokeza kujiandikisha kwenye serikali za mitaa ndo taswira itavyokuwa uchaguzi wa 2025. Tunataka mataifa nje waanze kuona chama hiki kinahangaikia haki za watu, kina dhamira ya haki, kina dhamira dhati kusaidia Watanzania, ndio maana kiko madarakani. Vyama vingine vinalia ndizi, mkungu si wao. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Mwendo ule.